Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa leo tumetembelea kwenye eneo la Mchuchu Mikindani. Ni katika eneo ambalo lina bomba la asili ambalo linatoa maji masaa 24 tangu mwaka 1913. Maji haya hajawahi kukata tangu hapo, na leo Faida Online TV tukasema tutembelee hapa tuje tuzungumze na ndugu zetu wa Malikale watuambie historia hasa ya bomba hili ipoje. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Frank Kipanga, ni afisa elimu makumbusho ya taifa la Tanzania, lakini katika kituo chetu hiki cha Mji Mkongwe wa Mikindani kwa sasa. Naam.
Sawa, hem tuambie bomba hili limepatikana vipi au maji haya kwa nini hayakati muda wote?
Kama nilivyoeleza mara nyingi kwamba nchi yetu hii ilikuja, watu wa kwanza kabisa kuitawala walikuwa ni Wajerumani. Waarabu tunasema hawakuwa watawala, wala walikuja kwa ajili ya mambo ya biashara. Lakini kwa Wajerumani wakati wametawala walikuwa wanafuatilia kujua ni sehemu gani wanaweza wakapata maji kwa kiasi kikubwa na wakatumia katika matumizi yao. Kwa katika kufika eneo hili la Mikindani wakagundua sasa mwaka 1913 wakagundua katika mlima huu na mwamba huu kwamba kuna maji mengi ambayo yako ndani ya mwamba huu hapa ambao uko Mikindani. Kwa sasa ili huu mwamba uweze kupumua tunafanyaje? Ndio wakajenga bomba hili la Mchuchu huo mwaka 1913. Kwa wakati wamejenga bomba hilo la Mchuchu mwaka 1913 ni kwamba mwamba sasa ukawa unapumua. Na kupumua kwake ni kama tunavyoona maji yanavyotoka, kwamba iwe mvua iwe jua, hata watu wakisema kuna ukame, lakini maji haya yanatoka kwa spidi ile ile, yanatoka kwa kiwango kile kile, hayajawahi kupungua wala kuongezeka.
Ndio swali ambalo nitaka nije nikuulize. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Inakuwa hivyo ni kwa sababu ya wao wenzetu walikuwa kidogo wametuzidi teknolojia na elimu. Kwa hiyo wao walishapima wakagundua kwamba katika huu mwamba tukitengeneza kwa namna hii, tukaweka bomba la namna hii, maji haya yatatoka kwa staili hii na hayatapungua. Kwa hizo ni sababu ambazo ni za kisayansi kwa asilimia kubwa ambazo wao walizitumia ili kuweza kuweka bomba hili hapa ya.
Sawa. Kitu kingine ambacho natamani kufahamu ni kwamba maji haya hasa matumizi yake kwa hapa ni matumizi yapi?
Kama tunavyoona hili bomba, ukiangalia hapa tulipo ni bomba ambalo maji yanatoka masaa 24, lakini hatuoni nyumba. Lakini tuko kwenye barabara ambayo inaenda huku Lwelu. Sawa? Sasa wao walijenga kama mwamba kupumua, lakini wananchi wanatumia maji haya kwa ajili ya kumwagilia mazao mbalimbali. Katika eneo hili ambalo tupo hapa kuna mashamba mbalimbali, kuna bustani mbalimbali za mboga. Kwa maji haya ambayo yanatoka katika bomba hili, kama tumeona hapo, umeona kuna mfereji yanakoelekea huko, kuna mashamba makubwa ya miwa, kuna minazi kule, lakini pia kuna mashamba haya ambayo nimewaambia ya mboga mboga. Kwa maji haya yanatumika kwa ajili ya umwagiliaji kwa asilimia kubwa. Lakini watu ambao wanapita katika eneo hili, asilimia kubwa ni watu ambao wametoka mashambani. Wana mizigo mizito, wengine wana mkaa, wengine wana mahindi. Kwa wanapofika eneo hili sasa, wanakifika hapa wanatumia maji haya kwa ajili ya kunywa.
Tuko karibu na bahari. Yes. Maji haya hayana chumvi.
Maji haya hayana chumvi kabisa kabisa kabisa, hayana chumvi. Yanafaa kabisa kunywa na ni masafi na hayajawahi kuchafuka hata siku moja. Ni masafi. Kwa kama unavyoona hapa ni maji ambayo yanatoka ni masafi. Yeah.
Hayauzwi.
Maji haya hayauzwi. Maji haya ni free kwa mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye anapita hapa njiani akijisikia kuchoka, akijisikia kunawa, akijisikia kunywa, akijisikia kubeba, anabeba. Hayauzwi, hayauzwi na mtu yoyote. Ila sisi Malikale kazi yetu kubwa ni kusimamia sasa, kuhakikisha kwamba haya maji yanaendelea kutoka, hakuna mtu ambaye anafanya uharibifu.
Pengine kama wasingetoboa mwamba huu hawa Wajerumani, pengine kungetokea jambo gani?
Wale wazee wenyewe ambao waliishi na Wajerumani wanasema kwamba ingetokea maafa kwamba huu mwamba ulikuwa unaonekana una maji mengi, kwa hiyo inawezekana huu mwamba ungepasuka, na kama ungepasuka, wanasema asilimia kubwa ya mji wa Mikindani ingemezwa na maji. Wanasema asilimia kubwa ya huu mji wa Mikindani ingemezwa na maji kutokana na maji mengi, mengi sana kuwa hapa. Na hata leo unaona maji ambayo tunatumia sisi ya kawaida tunaolipia yanatoka eneo hili hili la Mchuchu.
Okay.
Huo ni ushahidi tosha kwamba katika eneo hili la Mchuchu lina maji mengi kwenye mwamba wake.
Okay.
Ndio.
Sawa, kwenye swala zima la kuendelea kutunza eneo hili ambalo maji yanapatikana muda wote, una kipi cha kuambia wananchi wa maeneo haya?
Mimi ninawashauri wananchi hasa wa maeneo haya ya Mikindani pamoja na Lwelu, maeneo yote yanayozunguka mji wa Mikindani, kwamba tuendelee kutunza hivi vitu. Hivi vitu ni vya kwetu. Sisi kama Malikale hatujaja kumiliki hivi vitu, tumekuja kuviangalia viendelee kusimama katika ubora wake. Kwa sababu hii imeshakuwa mwaka 1913 mpaka sasa hivi ni miaka takriban 110. Kwa sababu imeshakuwa miaka 110 tayari tunaingiza katika historia ya nchi yetu. Sasa sisi tunashirikiana na wananchi wenye viti wa serikali za mitaa kuwapa watu elimu, kuhakikisha kwamba wanatunza bomba hili ili liendelee kuwepo na watu walitumia katika matumizi mbalimbali ya kila siku.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, naweza kukuruhusu sasa pengine ukaendelea na shughuli zako mara baada ya kuweza kukamilisha jambo letu leo. Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa nimekuja kutembelea kama ulivyoona, tumezungumza na ndugu yetu hapa ambaye anahusiana na swala zima la kusimamia malikale, akituelezea kuhusiana na swala zima la bomba hili ambalo linatoka maji masaa 24 tangu mwaka 1913 mpaka leo, miaka 110 sio mchezo mdogo, bado maji hayajawahi kukata na hayajawahi kusimama na yanatoka muda wote. Faida Online TV tukasema hapana, tuje kwa ajili ya kuweza kujionea hiki ambacho kinaendelea hapa Mchuchu Mikindani. Ni historia kubwa sana ambayo pia ipo, lakini pia ni jambo la kujivunia kwa sababu wananchi wa maeneo haya wanaweza kutumia haya maji katika matumizi mbalimbali. Unaweza kuja kufanya shughuli za kilimo, kufulia, kunywa na vitu vyote. Lakini cha kushangaza ni kwamba hatuko mbali sana na uwanda wa bahari. Tunajua kwamba maji ya bahari yana chumvi, lakini kwa nini maji haya ya Mchuchu hayana chumvi hata kidogo? Ni kwa sababu kuna mwamba umetobolewa na Wajerumani mwaka 1913. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuletea historia na tutaendelea kuleta historia nyingi zaidi kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikushukuru na nikusihi uendelee kuifuatilia YouTube channel yetu ili kuendelea kupata habari zetu.